Sura ya 21 ule mstari wa 7 na wa 8. Nataka nizungumze madhara ya uoga na faida ya ushindi ukiondoa ile hofu ya uoga. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 21 ule mstari wa 7 na wa 8, nataka nikazie kwa muda mfupi madhara ya uoga. Kila kitu unapotaka kukifanya ambacho unakiona mbele yako kina faida, usiangalie maneno, usiangalie wakatisha tamaa, usiangalie watakao kutishia, lazima uondoe roho ya uoga. Hakuna aliyefanikiwa kama alikuwa muoga. Yoyote unayemjua alifanikiwa, roho ya uoga iliondoka kwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema hivi, yeye ashindaye atayarisi hayo, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Ni faida ya washindi haya. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Amen.
Amen.
Madhara ya uoga. Uoga unazaa maanguko, unazaa mauti. Yaani ukiwa mtu mwenye kushindwa shindwa, ujue wewe ni muoga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa hapa Biblia inasema waoga. Sawa kanisa la Bwana. Na ndio maana nimesema hivi, kadiri unapoona kuna mambo ambayo ni nzuri, maana yake ina gharama yake, na uweze ukafikia kitu kizuri hadi umeondoa roho ya uoga. Amen. Na Mungu wetu hafanyi kazi na waoga. Mungu wetu anafanya kazi na majasiri. Amen.
Amen.
Na ndio maana fuatilia Biblia nzima kadri unavyoendelea kuisoma. Kwa mfano, amewatuma watu kuipeleleza nchi ile ya Kanaani. Anawatuma wao, wanaleta taarifa za uoga kwamba tulipoona, tulipofika, tumewaona Manefili wana wa Anaki ni warefu wamepanda, na sisi tukajiona kama vipanzi. Biblia inasema na wao na ndivyo walivyowaona, kwa sababu vile unavyojidharau ndivyo hata adui anakudharau, lakini ukijiamini hakuna mwenye kukudharau.
Amen.
Sasa Biblia inasema hivi, wakati grupu B linatoa taarifa mbaya, grupu A linatoa taarifa njema. Kwa sababu Mungu, ukitaka kufaulu kwenye jambo lolote lolote, lazima uondoe roho ya uoga. Roho ya uoga ni mbaya. Hakuna kilichosababisha watu kushindwa zaidi ya roho ya uoga. Uoga ni mbaya. Kwa Safari ya mbinguni inahitaji mashujaa. Hata maisha haya ukiingiza uoga ndivyo utakavyoshindwa. Uoga ndio unapeleka hofu. Unatangulia kuogopa ndipo hofu inakuja. Ikija hofu inapanua moyo, ikija hofu inapandisha presha, ikija hofu inaleta ugonjwa wa kisukari, ikija hofu ndio unafika mahala kila kinachozaliwa ndani kinatangulia na pepo la uoga. Uoga ni pepo. Na ndio maana kwenye siku za maisha yako sio mtu wa kufikiri kufa, ni mtu fikiri kuishi na kufanya kazi ya Mungu. Ni mtu ambaye hatakiwi kufikiri kuugua, aidha mawazo mabaya yanaingizwa, yanaleta madhara. Uoga. Ukitaka uwe jasiri, ujasiri hakuna sehemu tunayoweza kununua. Ujasiri hakuna sehemu anayogawa. Ujasiri unachukuliana na gharama ya kutafuta Mungu. Ukitafuta Mungu sana kwa maombi, yale maombi yanaondoa pepo la uoga, alafu unakuwa jasiri. Chochote kinachokuja machoni pako, chochote kinachokujilia, huwezi kuogopa. Hata kama mtu anatamka neno lenye mauti juu yako, juu ya maisha yako, kwa sababu maombi yanaondoa pepo la uoga, yanaingiza roho ya ujasiri, roho ya uzima, roho ya ushindi, roho ya afya. Na ndio maana Biblia inasema na waoga wote. Nilikuwa naongea maneno haya kwamba usiku wa leo Mungu wakati ananionyesha, anazungumza na mimi, niko kwenye mto umefurika, watu wanaogopa kupita, lakini kuna watu tunawashika, tunawavusha ng'ambo ile, lakini watu ng'ambo ile wengi, ng'ambo ile ni wachache. Kinachosumbua ni uoga. Leo nakutangazia pepo la uoga liondoke kwako, roho ya mashaka iondoke kwako, na Mungu akusaidie. Tuko kwenye vita. Wokovu ni vita kati ya ufalme na ufalme. Tumeuvaa ufalme usiotetemeshwa, tumeuvaa ufalme usioyumbishwa. Wokovu ni vita, na kama ni vita, yoyote soja, yoyote mpiganaji lazima jiamini kwenye kupigana, asiwe na hofu ya kusema naenda kushindwa, asiingize roho ya uoga, aingize roho ya ushindi. Mungu anataka watu kama hao, afanye kazi pamoja nao,
Amen. Amen.
awatumie katika kipindi hiki. Amen. Nasema Yesu aweze kufanya jambo kwenye Disemba hii juu ya maisha yako. Kazi yako tu, uoga hautashika kwa mkono uondoe. Uoga unaondoka kwa nguvu ya kuomba. Kwamba Baba, nimedhamiria sasa. Wote wanaoona washindi kwenye Biblia ni wale ambao walikuwa sio waoga. Na Yesu anafurahia roho ya mtu asiyemwoga. Na hiyo roho ametoa kwa watu wote, kila unayehitaji kwamba usio mwoga. Hata haya maisha yanawatishia watu kwa sababu ni waoga. Unaweza ukaishi sehemu ambayo sio ya kuishi. Unaamini hiyo? Na ndio maana uoga ni mbaya. Eliya amefanya maajabu, ameshusha moto, umeramba wale manabii. Eliya, Eliya, tishio katika taifa la Israeli. Eliya amekuja kurudishwa na roho ya uoga kwa mwanamke mmoja Yezebeli. Yaani shujaa, unapigana vita nzito, unakuja kushinda na vita ndogo. Eliya akasema mimi si mwema kama baba zangu, akakimbia.
Ule uendelee na safari. Akamtuma kunguru, na mimi nasema inuka, pamoja na moyo wako kuinama, pamoja na kukata tamaa. Mungu amemtuma nabii kutoka nchi ya mbali akueleze usalama wa safari yako. Ondoa pepo ya uoga. Uoga ni roho chafu. Eti kwa sababu maisha mwezi huu ni magumu, unasema mimi ndio mtu wa kurudi mashambani. Ukienda kupigana mahali, usikubali kurudi nyuma. Unanielewa? Na ndio maana Mungu akapendezwa na Kalebu na Yoshua katika watu wengi milioni 6 na wawili mashujaa wanaleta taarifa njema. Wale wao wote Mungu anasema walionifurahisha moyo wangu ni Kalebu na Yoshua, maana wameniandama kwa roho zao zote. Maana yake hawakuogopa sura za wafalme, hawakuogopa sura za wale wenyeji wao, hawakuogopa sehemu waliofika. Wakasema hata tulipoingia, tulipowatazama kimwili ni warefu, lakini sisi tukawaona wote wako chini, maana utawala tuliobeba tuko pamoja naye, wao hawako pamoja naye. Lakini nini kilichofurahisha Mungu? Akasema Kalebu na Yoshua. Uoga ni mbaya. Umeianza safari, sema Yesu, kuogopa sitaogopa, neema yako itanisaidia. Na ndio vitu ambavyo Mungu anafanya juu ya maisha ya watu. Uoga ni mbaya, uoga ni mbaya. Katika vitu vibaya, uoga. Mwenye haki ukitembea na Yesu kwa uaminifu, haina haja hata ukiingia kwenye gari, Baba, ninakemea roho ya mauti, ninakemea roho ya kifo, ninakemea, ule ni uoga. Ukiingia kwenye gari unaenda mashambani kwenye sherehe, unasema tu Simba wa kabila na kushukuru, mtoto wako unaingia kwenye chuma, kifike kisifike hayanihusu, ila mimi swala la mauti kwangu haliwezi kutokea. Ni kutamka tu. Ukiwa mwombaji siku zote, kuna vitu vingine sio vya kuvihangaikia. Unaweza kuwasaidia maombi hata ambao hawamtaki Mungu, maana pale unawasaidia hata ambao Mungu hawamhitaji. Uoga. Na ndio maana hata kama unaenda hospitalini kwenda kujifungua, usiseme mume wangu, watoto hao. Acha kujiagia agia ovyo. Watoto hao sasa ndio watalea sasa huyu. Unasema Yesu, mimi naenda leba, naenda kujifungua salama. Kwa njia hiyo tumeshamaliza na wala haina haja ya kukemea pepo. Unapojitetea bila ule ni uoga. Unapokimbia kifo ndipo kinapokukaribia. Unapokikaribia ndipo kinapokukimbia. Wote wanaogopa ndio wanaokufa, wasioogopa ndio ambao hawafi.
Amen.
Uoga ni mbaya.
Amen.
Kwenye nyakati za mwisho wanahitaji majasiri walio serious, waliobeba msalaba, kwamba ni wa kuishi sisi, hatutakwama sisi. Mimi na watoto wangu lazima nisafiri salama. Hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna mapepo, hakuna wapiga ramli. Mimi na watoto wangu tutafika sehemu husika. Roho ya machokorana ikataa, roho ya ulevi na ikataa, roho ya uzinzi na ikataa. Mwokozi nisaidie, roho ya uoga ni mbaya. Eti sijui watoto wangu watapona. Nairobi imeharibika. Kwani Nairobi ndio inayotunza watoto? Kazi ya watoto ni ya Yesu wa Nazareti. Hakuna taifa linalotunza watoto. Anayewatunza watoto ni Yesu wa Nazareti. Roho ya uoga. Na Pointi moja. Yesu atakubadilisha leo, sio kesho, leo. Ila nakupa jibu lingine tena. Usije ukasema mbona niliombewa jaribu lile liliondoka, limekuja lingine. Maana yake si unataka liondoke hivi? Linakuja lingine. Sasa roho ya uoga isije kwako. Mbona yote yanawezekana? Akasema jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Wewe ndio unaanza kumkabidhi shetani watoto. Mimi nasema kwa watoto wangu Mungu atanisaidia. Atanisaidia. Siwezi kumtumikia Mungu kwa gharama zote hizi. Sasa matunda ambayo leta nikifika uzeeni tunaendelea tu kuzika watoto, unazika tu watoto, au unafika uzeeni uko peke yako, hata wakukuletea maji ya kunywa hamna. Sio kazi ya Mungu. Mungu sio dhalimu. Hujafanya jambo machoni pa aliye juu ili akutunze wewe na watoto wako. Hujafanya jambo la kumtafuta. Hujasamiria. Mungu sio dhalimu. Kama kipindi cha kwa Nuhu, soma Biblia uwezaje kusoma. Haisemi ilimsaidia shangazi yake Nuhu, wala baba yake Nuhu, wala ndugu yake yoyote Nuhu. Biblia inasema Mungu akamkumbuka Nuhu na watoto wake Shemu, Ham na Yafeth.
Amen.
Yaani kama kuna mabaya yanakuja na endapo ukitembea na Yesu pasipo uoga. Tunajivunia watoto, lazima tujivunie uzao. Umenusurika kufa wakati unaenda kujifungua, alafu watoto waondoke kiwezi. Usifanye mchezo. Mungu sio dhalimu, ondoa roho ya uoga. Roho ya uoga ni mbaya. Wewe unaona ndoa za watu nyingi zinasumbua na wewe unaanza kutetemeka. Sijui mume wangu ulikuwa unaongea na nani? Hayakuhusu, achana na ujinga. Hiyo ni roho ya uoga. Mimi kwa taarifa yako, mke wangu hatuonani mara kwa mara. Ni kuongea tu hivi, alo, alo, ndio, uko wapi? Niko huku, mimi niko sawa. Hey, niko sawa. Siku moja si nitamleta hapa. Mchungaji mmoja akasema, sasa mke wako unamwacha na nani? Nikasema nyie waoga ndio mnatakiwa mkae nyumbani na wake zenu. Ambao sio waoga tunatoka, mke anaishi kule, mwanaume unaishi kule, injili inaendelea. Unabaki na mke wako bado ndoa inabomoka. Kubaki na mke ndio ndoa inajengeka. Nenda uendako. Aliyeingia kuwajibika. Ndio maana Petro akasema Yesu wa Nazareti, uoga tunauondoa, tukakufuata wewe, tutapata nini kwako? Tumeacha watoto, tumeacha wake zetu, tumeacha mashamba, tumeacha na baadhi ya vitu, kwako tutapata nini Mwokozi? Akasema mara mia duniani, kisha sehemu ya mapumziko, kisha sehemu ya mji mtakatifu. Ondoa uoga.
Amen.
Unasema ukimwi umezagaa, umeelewa. Mume wangu sijui kama hataniletea ukimwi. Ondoa uoga. Unachokiogopa ndicho kitakachokujilia. Mtu uwe shujaa. Pastor James, ukiwa na watu ambao wako serious. Kuna watu wameokoka hapa, ndoa zinawasumbua kwa sababu sio waoga, hata kukueleza wakuelezi. Yaani wao wapo tu. Hawaelewi. Yaani wao wanaendelea na safari. Roho ya uoga kwao imeondoka. Roho ya mashaka imeondoka. Roho ya kifo imeondoka. Kwamba sijui eti mume wangu anahangaika huko nje nitakufa ukimwi, haelewi. Wengine ndio wanasema kaongeze, unaoa ngapi huko nje? Wanne. Kaongeze.
Ushago. Anaenda ushago. Kuna nini? Ameoa bibi mwingine. Kanisa la leo, kanisa la leo, kinachokusumbua ni uoga. Kwamba nimeona nikimbilia ushago, asije akaniletea ukimwi. Hiyo roho ni uoga. Nimeona kuna wanaume wameathirika, wakienda kupima wana HIV, lakini kuja kumchukua mama na akiwa na ujauzito, kupima damu ya mama negative, ya mtoto negative, ambao sio waoga. Kama Yesu alikutunza, kama Yesu alikutunza toka kwenye utoto, umenusurika miongoni mwa watoto wanaopotea, haukupotea. Umenusurika miongoni mwa watu wenye kufa, hawakufa. Umenusurika kwenye mabinti wenzio wameathirika na ukimwi na ukimwi uliwaondoa, lakini Yesu amekunusuru. Ni yeye yule hata kwenye ndoa atakuvusha hilo daraja. Ondoa roho ya uoga. Mungu yupo, anashughulika na wanaoshughulika naye, anawapenda wampendao, nao wamtafutao kwa bidii watamuona. Hata ikitegwa mitego watamuona, hata zikitegwa ajali watamuona. Anawatetea wampendao, anawalinda walio karibu na yeye, anawashika mkono. Ndio maana Yesu anasema, mtu akinitumikia na anifuate, nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Utaheshimika na mbingu. Mungu yupo. Tufanye kazi na watu walio shujaa, wadada walio imara, wababa walio imara. Ukifanya kazi na waoga, kwisha. Wakati Gideon anaenda kupigana vita, Waisraeli 12,000 wakasema, wanasema tunaenda Gideon. Waoga. Uoga ni silaha moja ya kukumaliza mwenyewe, kwa sababu adui anapokusogelea wewe unaanza kujipanga kurudi nyuma, anakusogelea unarudi nyuma, anakusogelea unarudi nyuma, mwisho unajikuta umenasa kwenye ukuta. Ukinasa ndo anakumalizia hapo hapo. Adui anapokusogelea ganda, ni yeye kumaliza usonge, lakini usirudi nyuma, kurudi nyuma. Wameenda na Gideon. Mungu akasema hao watu ni wengi. Aliwafumba tu neno la kwamba waoga ni wengi ambao hawawezi kupigana vita. Lakini pale ufunuo wa neno ni kwamba Mungu akasema hao ni waoga watu, wapeleke kwenye maji. Wote wanapiga magoti. Wanapiga magoti alafu silaha wameweka mgongoni huku anakunywa maji. Je, adui akija? Eti silaha iko mgongoni, alafu huku nakunywa maji. Anasema sasa hao wakupiga magoti, yaani tumeona tukiondoa hivi hivi watasema tulifukuzwa. Wajiondoe wenyewe kwa tabia zao. Wakupiga magoti waondoe, hao ni waoga, hawataiweza hiyo vita. Anakuta haya sasa, hawa watu hawa wachache hawa 300, hawa wachache hao ndio wanaenda nao vitani. Hawa wamejijulisha wazi, ndio wale watu tukisema kwenye maombi. Jamani, kwenye maombi ndio tuangalie wamefika wangapi? Wako 10. Kanisa lina watu 500. Sema msihangaike. Tulikuwa tunataka tuangalie kipimo chao. Wale wote ni waoga. Achaneni na waoga. Fanya kazi na mashujaa. Kwa sababu kipimo cha ujasiri unacho mwenyewe. Kipimo cha woga unacho mwenyewe. Mungu akupe neema.
Kama vile kwenye ndoto tulikuwa tukiwavusha watu kwenye mto, mto umechafuka, maana yake dunia imeharibika. Lazima kuwavusha watu, maana yake wahubiriwe watu neno la ujasiri, la kuwatia nguvu, kuwatia moyo kwamba hautaishia njiani. Umeacha na nani? Na mume wangu. Tunasema tulia, ili ungeacha na Yesu. Umeacha na mume, na yeye alizaliwa na mama yake kule, na wewe ulizaliwa na mama kule. Achana naye, atazunguka, atarudi. Hatuhitaji wale ambao wanasema alipoenda kuoa mwingine na mimi nikaenda kuolewa. Hautaenda nao vitani hao. Hao ni waoga. Uoga! Hata kama dunia imeharibika, mweleze Yesu neno moja kwamba mbinguni lazima nikaingie.
Amen.
Sitaingia na mke wangu, sitaingia na mume wangu. Sema Yesu, mambo mengine sitayumbishwa na watoto wala na mume wala na majirani wala na marafiki. Yesu, nipe neema ambao hawana roho ya uoga. Amekuwa karibu na mchawi wala hahangaiki, yuko karibu na makahaba wala hahangaiki. Wenye roho ya ujasiri, makamanda anataka afanye kazi na watu waliofumba macho ya nje, alafu macho ya ndani yametoka kuchunguza mbele, kwamba lazima tukaingie kwenye nchi ya ahadi, lazima tukaingie kwenye uzima ule, lazima tushinde dunia hii, lazima tutoboe kwenye ulimwengu ulioharibika.
Amen.
Yesu anataka afanye kazi na mashujaa. Ndio maana hapa anasema yeye ashindaye, yeye ashindaye atayarithi haya.
Amen.
Ukiuliza yapi, ameyaficha. Maana ukisoma hapa Ufunuo anasema yeye ashindaye atayarithi haya. Agano la Kale waliposhinda akasema nendeni mkale tini mikomamanga na mizabibu. Sawa. Agano Jipya sisi tunasubiri mapumziko kwa Baba yetu. Amen. Wewe kujitunza unaweza, ila ni uoga wako. Hata ile binti umeokoka, alafu nasema sijui kama nitaolewa. Mbona warembo wengi wanazaliwa? Wewe usiangalie sura za watu. Watu wanatafuta mwanamke mwenye tabia, sio urembo. Au hujakielewa Kiswahili cha Tanzania? Ndio hilo dada wanaanza kusema wanawake wengi wanazaliwa, angalia sasa hivi machipukizi. Ukitaka kujua kanisa linachanganyikiwa, wanaongoza ibada hapa, waongezeke mabinti kama watano, alafu wawepo na mabinti ambao hawajaolewa. Sasa wanachanganyikiwa, wanasema hata kama nitaka kuolewa, wameingia hawakuniharibia. Huo ni uoga. Raha ya mwanamke ni kuona wanaume wanaongezeka. Anajua mwanaume hataoa mwanaume mwenzie. Sasa wakiongezeka mabinti, anasema sijui kama nitaolewa.
Oh,
Hiyo ni roho ya uoga. Jiamini. Kinachoolewa sio sura ya mtu, sio uzuri wa mtu. Watu wanaangalia tabia ya mtu. Ndio maana angalia wahubiri wengi sana, wake zao ni wabaya wabaya tu. Yaani mtu anakuwa ni bishop wa nchini Kenya hapa. Mimi si nimeona hata kule kwetu Tanzania. Yaani mtu hata akiingia chacha na angaza anasema nadhani yule ndio mke wa bishop. Kumbe kuna lolote. Maana yake watu hawatafuti sura za watu, watu wanatafuta tabia.
Amen.
Wewe jiamini kwa ajili ya tabia. Acha kujikata mwenyewe na kisu, acha kujichoma mwenyewe. Adui anakuchoma na kisu, wewe unajichoma mwenyewe. Akakumaliza, unajimaliza mwenyewe. Kwa nini unajivunja moyo? Kwa nini unajikatisha tamaa kwamba sitafika? Nani aliyekueleza kwamba hutafika? Acha roho ya uoga. Na hapa watokee masoja makamanda. Unafikiri ukitembea na Mungu kwa uaminifu kuna lolote linalosumbua? Roho ya uoga. Yaani pasa ukiwa na watu ambao wana roho ya uoga ndani ya kanisa, mimi nakueleza anza kujipanga upya. Utapata mnasafiri na watu, kumbe mnasafiri na makopo, nyie mnaita mikebe. Maana mkebe ndio unapiga tu kelele.
Sasa lazima mbinguni tufike. Baba, niko pamoja na wewe, usihangaike na maneno, kahangaikie matendo. Kwa sababu kipimo cha safari ya wokovu ni kwenye matendo, sio kwenye maneno. Unaelewa nachoeleza? Ondoa roho ya uoga. Uoga ni utumwa. Mimi miaka ya zamani nikasema hapa wala shida haipo. Nikasema hapa ni kujiamini, kwa sababu swala la mambo ya kiroho, nampenda Yesu wa Nazareti. Anasema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Kwa nguvu maana yake lazima roho ya uoga iondoke. Kwa taarifa yako, ikiwapo roho ya uoga huwezi kufika popote. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu watauteka, sio waoga. Wenye nguvu. Huwezi ukawa na nguvu. Ukisikia mataifa yanapigana, kumbuka kwamba umeondoa roho ya uoga. Wamesema wake zetu na watoto wetu kwa heri, tunaenda kupambana huko. Hawaogopi kufa, wanaogopa kutetea nchi yao. Na wewe usiogope kufa, itetee nchi yako. Ile.
Amen.
Usiogope atakayokukuta, vile inavyozungumza kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10. Anasema tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili awaangamize. Anasema muwe waaminifu hata kwenye kifo. Yaani pambana ufe wewe, ila wakati unautetea ule mji. Ipiganie mbingu, upiganie ule mji, ipiganie nafsi yako, maana ndio ambayo inaenda kuishi kule. Ili kasha la nje hili linatusaidia kulivaa, lakini halina kazi yoyote, linarudi mavumbini. Lilitoka mavumbini, linarudi mavumbini. Usiogope mambo yatakayoinuka. Ukirudi nyumbani kwako, kaseme Yesu asante kwa niliyoyasikia, kwa niliyoyaona, kwa niliyohubiriwa leo, ukaseme tu Yesu asante. Una waganga waliovunjika moyo, unawasaidia watu toka mautini kuwaleta uzimani, unawavusha watu kwenye madaraja magumu na kuwawezesha. Hakuna mtu Mungu aliyemsaidia isipokuwa yule tu aliyeondoa roho ya uoga. Simama, rudisha viti nyuma, alafu tumuone Mungu akifanya mambo yake.